Niunge mkono maneno ya ustadhi wangu Ustadh Abdallah kwamba hatuna haja ya watu kwenda katika sehemu ambazo zina shubha na hatimaye mpaka zinakuwa za haramu. Hatuna haja. Ikiwa Allah ametuletea bwana mkubwa hapa na watu wanafanikiwa katika maombi yao, mimi ni kwamba usende huko. Kuna watu wanakwenda huko mpaka wanakaribia kutoka katika Uislamu huko, kinafuatwa nini?
Inna lillahi
Sisi Allah ametuumbia neema ya dua. Dua ni neema kubwa sana kwetu, na laiti kama ingalikuwa dua si neema, basi singalikuwepo dua.
La ilaha illa Allah.
Si mambo yote Mungu ameshaandika. Anapokuwa mtu katika tumbo la mama yake, unaandikwa hivi, unaandikwa hivi. Sasa dua la nini? Dua linaweza kubadilisha mfumo ambao Mungu aliuweka kwako.
Allahu akbar.
Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim.
Sallallahu alayhi
la yarudu alqadaa illa duau.
Illa bidua.
Haya ni maneno sahihi ya Mtume Muhammad. Sasa tuombeane sisi wenye akida ya kuombeana, tuombeane, na kwenda kwa mtu kumwambia niombee si haramu. Bwana Mtume Muhammad aliwaagiza masahaba kwamba jamani, atakuja mtu hapa ana sifa hii na hii na hii, atakuja.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ameshakuja, atakuja. Uwesu Qarani bila shaka atakuja huyo.
Naam,
Akija mwombe, mwambieni akuombeni Mungu.
Ya Allah.
Wanaagizwa masahaba, na atapotokea huyo atakuwa ni tabi, si sahaba. Ikiwa anaagizwa Sayyidina Umar, anaagizwa Sayyidina Abu Bakr, anaagizwa Abu Huraira, anaagizwa nani, aje Uwaisul Qarani wamuombe dua yeye.
Allahumma salli wa sallim ala.
Unaona tabu gani kwenda kwa Firdausi niombee Mungu?
Allahumma salli wa sallim.
Allahu akbar.
Sio kwamba ndo kutunzwa ndo jaza yake, wala sio jaza hii. Hii tunakumbushana haya, tusione tabu kwenda kuombea na Mungu.
Amin.
Wabillahi tawfiq.